Ni kweli umeokoka, lakini sasa wewe sasa katika imani sasa ukoje? Tunaambiwa usimpe nafasi Ibilisi. Anayeambiwa usimpe nafasi Ibilisi ni nani? Anayeambiwa usimpe nafasi Ibilisi ni nani? Ni mtu aliyeokoka au yule ambaye hajaokoka? Anaambiwa nani? Anaambiwa nani? Aliyeokoka. Tusimpe nafasi. Tukimpa nafasi Ibilisi anafanyaje? Anaweza kuchinja. Oh, jamani ameokoka sasa, mbona huyu ni mlokole? Inategemea umesimamaje na Mungu sasa. Kuokoka sio tiketi ya kugeneralize mambo, Yani kujumuisha tu mambo yote kwamba sasa yani kila kitu kinakuwa automatic. Yani mambo yote sasa yanajiendesha tu yenyewe. Nimeokoka, kila kitu kinajiendesha, kila kitu kina... Haiwi hivyo. Umesimamaje sasa? Je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani wakati huo sasa? Ndio maana wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa haitakuwa watu wote waliookoka. Itategemea wakati ajapo mwana wa Adamu, wakati huo utakuwa umesimamaje wewe katika imani wakati huo. Ndio maana hili ni jambo la kuchunga. Amen. Si kwa sababu tu umeokoka, ni jambo la kuchunga. Umesimamaje na Mungu wako sasa? Mauti ikija, mauti huyo ametua, ameachiliwa huyo, anaingia mtaani, anaingia mtaani. Umesimamaje wewe na Yesu sasa? Hiyo mauti itamkuta Yesu yuko ndani yako, au ulimwacha asubuhi alafu ili jioni kutane naye? Mauti amekuja mchana, na tumezoea tunamwacha Yesu nyumbani asubuhi alafu tutakuja kukutana naye jioni. Mchana unakutana na mauti. Umesimamaje na Yesu sasa?